Mbinu ya kuweza kukamata kamata wanaume, tukabaki wanawake watupu kwenye hilo shamba.
Mimi ni Wilberforce Ngoto na Jambo TV tumefika hapa katika mahakama ya wilaya Bagamoyo. Lengo kuu la sisi kukanyaga katika ardhi hii ni takriban familia 700 ambazo wamevunjiwa makazi yao walipokuwa wakiishi na familia zao pasipo kufuata taratibu, na tumejaribu kuhoji kwa nini hali imefika hapa, wao wakisema kwamba kesi ilikuwa iko mahakamani, waliofanya hivyo wamekaidi, wamekwenda kinyume na kuidharau mahakama. Twende tukafahamu nini hasa kinajiri kutoka kwa wakili ambaye anashughulikia kesi hii.
Mimi naitwa wakili Revocatus Sedede natokea FNS Attorneys, lakini vile vile leo tuko mbele ya mahakama ya wilaya Bagamoyo katika shauri la wanakijiji ambao wengi mnaona hapa wakilalamika dhidi ya aliyekuwa diwani ambaye kamaliza muda wake wa kata ya Mapinga, lakini vile vile wakilalamika dhidi ya mtendaji na watu wengine wawili, kwamba katika malalamiko yao wananchi hao wanalalamika kwamba walikuwa wana kesi mahakama ya wilaya, no, mahakama kuu ambayo ilikuwa inahusiana na mgogoro wa umiliki wa ardhi katika eneo moja lililopo kitongoji cha Udindivu, kata ya Mapinga. Sasa katika kesi hiyo ikiwa inaendelea mahakama kuu, ambayo sasa wana uwakilishi mwingine tena, ni kwamba ilitokea sintofahamu, kwa maana wakilalamika kwamba aliyekuwa diwani wao akishirikiana na watu niliowataja walikuja na makatapila na magreda wakaanza kubomoa makazi yao. Kwa hiyo hali hiyo kidogo ikawafadhaisha, wakawa hawana sehemu ya kukaa, wengine wakawa wanalala pale pale na watoto wadogo. Kwa hiyo kidogo ikaonekana ni changamoto, na wakasema kwamba kwa sababu walikuwa na kesi mahakama kuu na huyu aliyekuwa diwani na huyo mtendaji na hao watu wengine wawili walidharau muhimili wa mahakama, basi wananchi wakaamua kwamba waende kuwawajibisha katika mfumo wa kijinai kwa makosa waliyofanya wao binafsi. Kwa hiyo sasa mpaka wanakuja hapa mahakama ya wilaya walikuwa wamegafirika kwa hivyo vitendo ambavyo vilikuwa vimetokea. Na katika maombi hapa sasa wakaomba kwanza kibali wakiwa wanakusudia kwamba kuleta mashtaka matatu, ambapo moja ni shtaka la uharibifu kwa maana mali zao, majengo yao yaliharibiwa, lakini mbili ni juu ya uvamizi ambavyo ni kinyume kabisa na sheria, lakini tatu vile vile juu ya wizi, kwa sababu wananchi wakiwa wanakaa katika makazi yao, ni kwamba ilitokea wale waliokuwa wanavunja waliamua kubeba zile mali ambazo zilikuwa kule kwao. Kwa hiyo sasa wakasema kwamba kwa sababu ya hicho kilichotokea tuna kesi mahakama kuu, lakini hapana, ngoja kwanza na sisi tuwawajibishe hawa watu. Kwa sasa kwa leo shauri ndio limekuja kwa mara ya kwanza, na shauri lilikuwa linatajwa tu, tajwa mbele ya mahakama ya wilaya na tumetajwa na tumepewa tarehe nyingine, na wale wanaoshtakiwa wote wamefika wakiwa wana uwakilishi. Kwa hiyo wakaomba kwamba wapatiwe muda waweze kujibu haya malalamiko ya hawa wananchi. Basi kwa sasa ndo tumefika hapa, ndo tumetoka, na kwenye kutaja hakunaga vitu vingi, ni tunaangalia tu kwamba kila kitu kimekamilika, mambo yameenda sawa, basi inatajwa.
Tarehe nyingine ni lini imepangwa?
Ni tarehe 1 Septemba tutakutana tena na wenyewe watakuwa wameshaleta majibu yao.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Udindivu, mtaa wa Kizimkazi. Kama ambavyo unatazama huku nyuma unaweza kuona ni kama uwanja wa mpira hivi, lakini hapa walikuwa wakiishi watu takriban familia 700 hivi zikikadiriwa hivyo, ambao wamebomolewa na kuondoshwa kabisa katika eneo hili, na wao wakidai kwamba ni kinyume na taratibu. Kwa hivyo Jambo TV tumefika hapa na kuweza kuhakikisha kwamba tunajionea hali halisi, lakini pia tumezungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Bagamoyo, amekiri kwamba hahusiki na hana taarifa yote ya hiki ambacho kimeendelea hapa. Mimi ni Wilberforce Ngoto kutoka hapa eneo hili la Kizimkazi wilayani Bagamoyo.
Kwa majina naitwa Gabriel John. Ni mkazi wa Kizimkazi ambao sisi ndio tumevunjiwa maeneo yetu. Sisi tuna kesi ambayo iko mahakamani ambao bado inaendelea. Wao kwa matakwa yao wenyewe, kwa njia ambazo wanazijua wao, wakaja wakatuvunjia maeneo yetu, wakatuharibia mali zetu, na wao na ni kwa mambo yao wanaosema kwamba wanaweka watu wanaochimba michanga, kwa sisi wanatufukuza ambao sisi wenye maeneo yetu, ili wao wafanye biashara ya michanga. Kwa hiyo Tumekuja kuwashtaki mahali hapa ili tupate haki zetu, kwa sababu tumeharibia mali zetu nyingi mno. Wametuibia, wamevunja nyumba, kila kitu. Kwa hata hivi sasa tunaishi kwenye mibuyu nje na watoto wetu.
Umezungumza kwamba kesi ilikuwa iko mahakamani, lakini wao wakaenda wakafanya walichokifanya kwa kuvunja kesi. Kesi ipi ambayo ilikuwa mahakamani, kwamba mlisha takiwa kwamba mtoke katika maeneo ndio mkawa mjatoka wakafanya hivyo ama imekuwaje?
Hapana, kesi bado yani kesi haijaamliwa chochote kile. Maana kesi bado iko kule mahakamani. Kwa hakuna nani amri ya mahakama kwamba pale sisi tutoke.
Tunaomba serikali ya Mama Samia atuangalie wamama, atuangalie tuna familia, aangalie wa baba. Ikiwa wanatafuta mbinu ya kuja kutuvunjia, walifanya mbinu ya kuweza kukamata kamata wanaume, tukabaki wanawake watupu kwenye hilo shamba na nyumba zetu zikiwa zimevunjwa ziko chini. Mpaka hivi tunavyozungumza tunalala nje, tumesimika vibanda vya maturubai, tunalala na watoto wetu. Ikiwa wale wenye mchanga wanaendelea kuchimba mchanga maloli kwa maloli, ikiwa Tegeta, Boko, Bunju wanajenga kwa kupitia mchanga unaotoka pale kwenye lile shamba. Wanatufukuza sisi tuondoke mle ili wao waendelee kufanya biashara zao za uchimbaji wa michanga. Tunaomba Mama Samia Suluhu utuone, utuangalie wanawake tunavyoteseka, tunapata shida. Ujenzi ni changamoto, lakini kama mtu mwenye kimoja chumba chako kimoja na watoto wako, leo mtu anakuvunjia unalala chini.
Wanachokifanya ni kwamba lazima sisi tuondoke ili wao biashara yao ya mchanga ifanyweje, iendelee na kuuza viwanja. Kwa hiyo hii lazima serikali iangalie. Na tushalalamika sehemu nyingi, mkuu wa wilaya tumefika, kwa mkurugenzi tumefika, watu wa mazingira tumefika, lakini msaada hakuna. Na hata hivi sasa mpigie mkuu wa wilaya muulize habari zetu sisi toka tunavunjiwa. Anazo, lakini hatujawahi kumuona afike kuona kwamba kitu gani kinafanyaje, kinaendelea. Kwa hiyo tunaomba kama mkuu wa mkoa anatusikia au mamlaka za juu kwa rais na kwingineko walichukulia hili kwa uzito, kwa sababu sasa hivi pale watu wanang'atwa na mbu, wanang'atwa na wadudu, hawana sehemu za kulala, wanalala nje. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo tunapokuja si kulalamika mahakamani, tunafuata ule utaratibu wa nini wa kisheria. Kesi ya ardhi ipo ambao kikawaida ni ule ni mgogoro wa ardhi unatatuliwa na mahakama ambazo zipo rasmi, na ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 9 ndipo warudi tena mahakamani au turudi wote kule mahakamani kusikiliza nini mahakama inazungumza kuhusu ile nini mgogoro. Lakini wao wamedharau mahakama kuu, wameamua kuleta na makatapila, wameamua kuvunja, kuonyesha kwamba hawa watu wanajiamini kiasi kikubwa. Yani mtu hawezi tu kuingia kama hana connection kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iliyokuwa ya juu hasa ya mama iliangalia hili kwa ukaribu sana, kwa sababu huu mnyororo ni mkubwa.
Katika pita pita zangu nimepita huku nikakuta eneo hili kuna kama uchimbaji wa mchanga ambapo hapa wakazi wamebomolewa. Hii taarifa unayo kiongozi?
Ase yako maeneo tumezuia kuchimba mchanga.
Ndio.
Na kwa sababu kwanza mengine yako karibu sana na mto na ni hatari, lakini sasa si unajua wananchi wetu. Yaani unazuia, una uwezo wenyewe wa kuweka askari walinda hapo muda wote hatuna, lakini kimsingi ni kwamba yako maeneo tumezuia kuchimba mchanga. Sasa sijajua ni eneo gani, kwa sababu bado na mimi pia sio mwenyeji sana, bado mgeni mgeni.
Ndio.
Lakini sina hakika kama Udindivu kuna eneo tumeruhusu kuchimba mchanga. Pengine ngoja niwasiliane na mwenyekiti hapo nione ni eneo gani, lakini nina wasiwasi hao watu wanaweza kuwa wanakiuka.
Mheshimiwa DC, basi tutawasiliana hiyo Jumamosi ili tuweze kuconfirm pia, lakini
Yani ikiwezekana tupange utaratibu, wewe uje.
Ndio.
Tuende tukaliangalie ile eneo ili niweze pia kuzungumza vizuri kwa uhakika zaidi yani.
Na mbali na hilo la mchanga, naona kuna nyumba, kuna wakazi ambao wamevunjwa hapa. Hii pia sijui kama unaifahamu.
Hiyo nimeisikia na of course ni issue iko mahakamani, kwa hiyo kuizungumza kidogo inakuwa shida.
Ndio.
Huwa nakwepa sana kuizungumzia kwa sababu kuna kesi zaidi ya mbili ziko hapo.
Ndio.
Ziko za wenyewe kwa wenyewe, ziko zao na wananchi, au wananchi pia wamepeleka mahakamani. Kwa hiyo na sita sana kuizungumza sana nisije nikaingilia mahakama, lakini naifahamu na nisitaki ni side upande wote kwa sababu jambo liko mahakamani yani.
Uko sahihi kabisa, lakini unajua kuna taratibu za mtu anapoamua kuvunja, labda kuna kibali chochote kilitoka kwenye ofisi yako?
Hapana, mkuu wa wilaya hatoi kibali cha kuvunja.
Ndio.
Yaani kuvunja ni mahakama peke yake ndio inaweza kutoa kibali cha kuvunja. Mkuu wa wilaya hatoi kibali.
Basi kiongozi umeeleweka.
Mkuu wa wilaya sana sana kama mtu ana kibali, anaweza kukipitisha kwa mkuu wa wilaya, anatoa taarifa kwamba nina kibali hiki cha mahakama.
Ndio. Ndio.
Na sasa nakwenda kutekeleza.
Kwa hiyo mimi naweza kuangalia kama utekelezaji huo una madhara sana, naweza kuzungumza. Sina uwezo wa kumzuia, lakini na uwezo wa kuzungumza naye ili utekelezaji wa hiyo hukumu ya mahakama usiathiri sana wananchi.
Ndio. Ndio.